Maeneo ya Kapsabet, kaunti ya Nandi.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe.
Kwa kuandamana na wengi wa wandani wake, akashirikisha wenyeji na kuwarai kwa kura za mwaka ujao.
Ni uchumi, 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 uchumi. Swali ya pili.
Akajipigia debe kwa hatua amepiga kwa kufanya na serikali iliyopo, huku akiwakosoa wapinzani wake kwa kutowatumikia wenyeji walipokuwa kwa mamlaka.
Mnajua mimi nashindana na hawa watu wengine. Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa vice president, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nandi, tuko pamoja? Mimi nataka niwaulize hapa Nandi, si barabara kilomita 300 karibu tunamaliza ya lami? Si stima tumeongeza from 20,000 mpaka 90,000? Si shule ya teknolojia nne mpya tumejenga hapa Nandi? Mimi nauliza nyinyi, hawa ninashindana na wao, kazi yao hapa Nandi iko wapi? Kuna barabara yote wamepanga ikajengwa? Kuna stima yote wamepanga ikaunganishwa? Kuna TTI yote wamepanga ikajengwa? Mimi nauliza nyinyi, kama mtu amepatiwa nafasi ya uongozi Kenya, prime minister, vice president, deputy prime minister, na hakuna kazi inaonekana amefanya, nyinyi kama watu wa Nandi, hii ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi?
Ajenda za kuwainua kiuchumi wengi wa wenyeji pamoja na ajira kwa vijana zikichukua nafasi kuu.
Hatujatimiza ahadi yetu ya Big Four ya ajira, ya mambo ya kilimo na mambo ya matibabu. Mimi nasimama hapa mbele yenu, hata kama Rais Uhuru Kenyatta anaenda kustaafu mwaka ujao, mimi William Ruto niko hapa kusimama na kuwaambia ahadi yetu kama serikali ya Big Four ya ajira, kilimo, matibabu, nitahakikisha ya kwamba tumetimiza ahadi yetu kwenu na kwa wananchi wa taifa letu la Kenya.
Baadhi ya wandani wa naibu rais wakionekana kushauri kila tume huru humu nchini kusalia kuwa huru, kwani kuna baadhi ya tume zinaingiliwa.
Of persons whom we know. Matiang'i and Mucheru are not government officials who are impartial. Those are people we worked with them. They are the ones who are insulting Deputy President in every meeting. They have taken political side. They have chosen their presidential candidate. They have no business sitting with the Chief Justice, a Honorable Chief Justice of the Republic of Kenya, planning an election. It is not possible. And therefore, to rescue and to continue maintaining the independence of our wonderful judiciary, I want to ask Madam Koome, respectfully, being a junior advocate, her being my senior, I want to ask her with utmost humility, run away from those conmen pretending to be persons who are presiding over our elections. We want you to stand far from them. We will deal with them politically, and Chebukati must deal with his job independently. Asanteni.
Wengine wao wakionekana kuwarai wenyeji kumpa Ruto uongozi, kwani atawafaa kwa mengi.
Watu milioni 8 wafuasi wa Jubilee sasa tumegura huko UDA, hatuwezi kuchagua mzee wa kitendawili. Harambee!
Kama kuna mtu ambaye anakatalia mguu ya William asiingie State House, huyo akiomba kiti hata ya kuwa chairman ya mazishi msipatie yeye. Hata akiomba.
Tumejitolea kufa kupona mpaka William Ruto awe rais wa tano wa Kenya. Nyinyi mmejitolea.
Tony Musyoka, Undugu TV.